Halo, habari. Leo nitazungumzia changamoto kubwa sana katika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Watu wengi sana wanasumbuliwa na changamoto ya choo kigumu, watu wengi sana wanapata damu katika choo. Sawa, hii sababu imeletea kudevelop kwa ugonjwa mkubwa au kukua kwa ugonjwa aina ya Bawasiri. Bawasiri ni kuota kinyama katika njia ya haja kubwa, ambayo iko kinyama katika njia ya haja kubwa kinasababishwa na changamoto ya mfumo mbaya wa mmeng'enyo wa chakula. Unapokuwa na changamoto ya mfumo mbaya wa mmeng'enyo wa chakula, inapelekea kinyama kinaota, kwa sababu kile kinyama ni mishipa ya damu aina ya vena ambayo inajaa damu, ambayo hii kitaalamu tunaita hemorrhoids. Imekuwa ikitokea kwa watu wengi sana, hasa watu ambao wanakaa chini muda mrefu, watu ambao wanaingiliwa kinyume na maumbile. Hapa tunaongelea madereva, tunaongelea watu wanaofanya makazi ofisini, watu ambao wanakaa chini muda mrefu, lakini pia watu ambao wanainua vitu vizito ni watu ambao wanaathirika sana, lakini pia na wajawazito baada ya kujifungua wanapitia changamoto hii ya Bawasiri. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa ni madhara ya kukaa na Bawasiri kwa muda mrefu. Ni ugonjwa ambao watu wengi sana wanajificha, lakini ni changamoto kubwa sababu unaleta changamoto ya hormone imbalance, mwanaume anapoteza nguvu za kiume, lakini pia unapelekea kansa ya utumbo mpana. Nimesaidia watu wengi sana kuepukana na changamoto ya mfumo wa mmeng'enyo wa chakula kwa kuwapatia dawa ambazo zinaondoa tatizo na chanzo cha tatizo, kwa sababu chanzo kikubwa cha tatizo la Bawasiri ni mvurugiko wa mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Kwa hiyo usione aibu, namba zangu zinapita hapo chini, nipigie simu nipate kukusaidia changamoto yako ya Bawasiri upone bila kufanyia upasuaji. Asante.